Siwezi kuishi na mwanamke mwenye mtoto wa mume mwingine.
Unanifukuza nitaenda wapi na mwanao?
Iwe mwanzo na mwisho kukuona nyumbani kwangu. Unanisikia wewe mwanamke?
Mbona huruma hata kidogo?
Sitaki nikuone.
Saa 12 naenda wapi? Oh, naenda, please usifanye hivyo. Mangu. Bwana huruma hata kidogo. Bwana huruma hata kidogo, fungua mlango. Saa 12 sasa naenda wapi? Tafadhali fungua mlango. Basi usifanye hivyo.
Yaani mwanaume mpumbavu huyu.
Fungua. Naenda wapi sasa? Mangu.
Dada pole. Ningekusaidia pa kulala lakini naogopa mume wangu. Ngoja nikupe 5,000 hii hapa ikusaidie pa kulala kwa siku ya leo.
Usije na mtoto wa mtu hapa.
Mama.
Usije na mtoto wa mtu hapa. Ulikataa shule ukataka kuolewa. Rudi ulikotoka. Nasema rudi.
Kufukuza kwa nini?
Nikienda kwa mama vile vile naye amenifukuza.
Inatakiwa urudi kwa mume wako.
Babu, nitaenda wapi sasa?
Yaani inatakiwa urudi kwa mume wako. Hapa haukai. Mama yako ndivyo alivyokulea, kwamba ukifukuzwa na mwanaume urudi kwa babu yako au kwa mjomba wako. Pambana na hali yako wewe.
Babu, hata wewe kweli.
Sitaki maneno mengi we mjukuu. Nenda ukajenge mji. Inatakiwa uondoke uende nyumbani kwa mume wako. Simama wewe. Wewe, hii kazi ninayoifanya naweza nikahudumia huyu mjukuu. Nenda nyumbani ukamwambie mume wako kwamba mimi babu amenifukuza, narudi kwa mwanaume. Rudi huko. Inatakiwa urudi kweli. Unaniangalia, inatakiwa urudi. Silei wajukuu wa hivi wanaoachana na waume zao. Nenda nyumbani.